Mamlaka hiyo udhibiti wa huduma za nishati na madini yenyewe imewataka wamiliki wote wa matanki ya kuhifadhia mafuta pamoja na vituo vya mafuta kutothubutu kuhodhi mafuta kwa nia ya kuyauza baadaye katika kipindi hiki kuelekea kuanza kwa utekelezaji wa bajeti mpya ya mwaka 2015-2016 ambayo inatarajiwa kuanza kutumika rasmi Julai mosi mwaka huu. Beatrice Eric ana undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa na afisa mkaguzi mkuu wa petroli EWURA Suleiman Shabani walipotembelea baadhi ya maghala ya mafuta ili kujiridhisha endapo nishati hiyo inaendelea kusambazwa kufuatia kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kuwa hakuna huduma hiyo katika baadhi ya vituo vya mafuta.
Na unapopata taarifa ni vizuri ujiridhishe, kwa sababu bidhaa za mafuta ni muhimu sana kwa uchumi wa taifa, na inawezekana kuna sehemu zingine kukawa na matatizo labda mafuta hayajafika.
Meneja uhusiano na mawasiliano EWURA Titus Kaguo amewatoa hofu wananchi kufuatia ujumbe uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa nishati hiyo haitapatikana kwa siku ya Jumatatu na Jumanne, hivyo wanunue mafuta ya kutosha, ambapo amesema taarifa hiyo haina ukweli wowote.
Kumekuwa na ujumbe unaosambazwa kwenye WhatsApp na kwenye mitandao mingine ambao unasema nunua mafuta hayatakuwepo baada ya siku 2, kwa maana ya leo Jumatatu na Jumanne, na wanafanya hivyo wakitegemea tarehe 1 ni bei zinabadilika. Sasa hii nasema tu Watanzania wasisumbuke.
Wamiliki wa maghala waliotembelewa na EWURA wanazungumziaje taarifa hiyo?
Sisi hapa tunauza kama kawaida, tunayo taratibu zetu na taratibu lazima zifuatwa, lakini mauzo yetu hatuwezi sisi kuweka mali wakati kuna malipo inahitajika ifanyike.
To sell fuel. And I don't think we can refuse anybody, no. And what you are saying is something that I need to investigate. When was the order placed, what was the quantity, and
Hata hivyo, kwa mujibu wa EWURA, bidhaa hiyo yaweza kupanda kwa shilingi 230 hadi 250 kwa lita kufuatia ongezeko la tozo katika nishati hiyo iliyopitishwa na Bunge, lakini pia kupanda kwa dola na kushuka kwa thamani ya shilingi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante.